Limewakamata watuhumiwa 7 kwa tuhuma za kupanga njama, kumtishia kwa silaha na baadaye kumteka mwanamke mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Hani Noah Hussein mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mkazi wa Masaki jijini Dar es Salaam. Tukio hili limetokea tarehe 16 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2023 majira ya saa 4 asubuhi, wakati Bi Hani Noah Hussein akiwa anaendesha gari lake aina ya RAV4 lenye namba T 333 CNH, ghafla akiwa eneo la Msasani Village, lilitokea kundi la watu ambao walisimamisha gari yake, baadaye wakaingia kwenye gari hilo kwa nguvu, wakamtishia kwa silaha na kumteka na kumpeleka mpaka eneo ambalo walimshikilia kwa nguvu kwa zaidi ya siku 4, huku wakidai kwa vitisho pesa kiasi cha dola milioni 3.5 kwa baba yake ndio waweze kumwachia, la sivyo wangepoteza maisha yake. Jeshi la polisi mara ya baada ya kupata taarifa ya tukio hilo lilifanya kazi ya ziada ya ufuatiliaji, lakini zaidi ufuatiliaji wa kisayansi, na ilipofika tarehe 19 mwezi huu Oktoba wa mwaka 2023, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifanikiwa kumwokoa mhanga huyo na kufanikiwa kuwakamata mmoja baada ya mwingine watekaji hao, huku wakiwa na gari walilomteka nalo, lakini pia wakiwa na silaha Glock 19 yenye namba LZB 604 iliyotengenezwa nchini Austria, huku ikiwa na risasi 4. Watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Hassan Abushir Nur mwenye umri wa miaka 39. Huyu ni raia wa Canada mwenye asili ya Kisomali. Alikamatwa pia mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Nathan Lungumisa mwenye miaka 27, lakini mtuhumiwa mwingine Frederick Chahunza mwenye miaka 49 alikamatwa. Asad Abdrasul alikamatwa, Fahadi Musa pamoja na Alfan Salehe ambaye pia alikuwa na mtuhumiwa mwingine wa 7 aliyejulikana kwa jina la Noah Bilali. Jeshi la polisi tangu lifanye ufuatiliaji huo kwa tarehe nilizozitaja limekamilisha upelelezi wake muhimu, na mpaka tarehe ya leo, kwa maana ya tarehe 30 Oktoba mwaka 2023, watuhumiwa wote niliowataja watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kula njama, kumtishia kwa silaha, kumteka na kuanza kutaka pesa kwa nguvu na vitisho kutoka kwa wazazi, akiwemo baba wa mtoto wa kike aliyetekwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Linaendelea kutoa onyo kwa wahalifu. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa onyo kwa wahalifu, awe ni mmoja au kundi, ambao wanapanga njama za kufanya vitendo vyovyote vya ovyo vyenye mahusiano na uhalifu wa kijinai, kwamba halitasita kuchukua hatua za haraka za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuzuia, lakini pia kuona kwamba wanakamatwa ikiwezekana kabla hawajafanya matukio makubwa ambayo yanajenga taharuki kwenye jamii. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru wananchi, wengi wao wakiwa ni wema, ambao wamekuwa wakitupa taarifa mbalimbali za watu wenye tabia au wanaofanya mipango ya kutaka kufanya vitendo vya kihalifu, na kwa sehemu kubwa tumekuwa tukiwakamata kabla hawajafanya matukio. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia wananchi wema uhuru wa kutupa taarifa, na sisi tutaendelea kuzipokea taarifa zao na kuzitunza na kutunza maadili ya kazi yetu ya kuziweka taarifa hizo kwenye siri, ili tuweze kufanikisha kazi zetu, lakini pia na wao waendelee kuwa salama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.